Hivi kuna maajabu gani katika kufanya hizi program za kutokomeza ugonjwa wa kisukari? Kwani mtu hawezi akafanya management tu akatumia hizo dawa anazopewa na daktari wake, akaendelea na mashauri anayopewa, anakula ugali ngumi na mboga nyingi, anakula dona, anazingatia kula mikate ya brown, kutumia hizo zero coke, zile soda zenye si za wanaita zile nini za diet zile. Kuna ubaya gani mtu akaishi tu hivyo na maisha yakaendelea? Mbona wako watu ambao wameishi na huu ugonjwa kwa miaka 20 sasa, miaka 10, miaka 15. Kwa nini wajistress watu kwenye hizi programu zetu za ku reverse ugonjwa wa kisukari, za kutokomeza ugonjwa wa kisukari? Kwa nini kuna umuhimu mkubwa wa kuzingatia hiki kitu licha ya kwamba wako ambao wana manage ugonjwa na maisha yanaendelea? Naomba unifahamu vizuri kwenye hili. Kitu cha kwanza, miili yetu inatofautiana sana. Katika hao hao ambao wanafanya management ya ugonjwa wa kisukari, wako ambao wanafata kila wanachoambiwa kukifanya, lakini sukari yao inazidi kutafuna miili. Kwa sababu kumbuka, kwenye kumanage hautokomezi tatizo, unalilea tatizo. Kama unalilea tatizo ni sawa na mchimba handaki. Juu maisha yanaweza kaendelea, lakini chini wanachimba. Wanachimba. Likitokea tetemeko ndio utaona kilichokuwa kinaendelea. Ndio maana tunasikia alikuwa na ugonjwa wa kisukari, ghafla eti amepata stroke, kaanguka bafuni. Alikuwa na ugonjwa wa kisukari, eti ghafla figo zake zimeonekana zina shida, ameenda kufanya nini? Ameanza kufanya dialysis. Alikuwa na ugonjwa wa kisukari, eti ghafla macho yake sijui alipata shida gani, sasa hivi naona ameenda kufanya upasuaji wa macho au amepoteza kabisa uwezo wa kuona. Wengi sio kwamba wamedrop dawa, wengi sio kwamba wafuate wanachoambiwa, lakini kwenye management una manage ama unalea vitu vingi. Tunasema fanya preventive medicine. Moja kabisa ni wewe mfanya program za kutokomeza ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ni preventive, ni secondary preventive medicine. Ni kwamba ugonjwa umeshatokea tayari, sasa fanya measure za kuhakikisha ugonjwa haukusababishi changamoto kubwa ambazo zinaogopeka kuhusu ugonjwa wa kisukari. Lakini hata hizi kero za kila siku, hao wanao manage ugonjwa wa kisukari wafuatilie. Utakuta analalamika ganzi, utakuta muda mwingine anakuwa na stress tu, hata hajulikani amefanya kitu gani, anakuwa mkali mkali. Utakuta hana nguvu za kiume, utakuta kama ni mwanamke hamu ya tendo imepotea, yani anazo changamoto nyingi, ana ukavu ambao umepitiliza, ganzi zinamsumbua, mara anabadilisha miwani, anaambiwa na mtoto wa jicho. Zile kero ndogo ndogo za ugonjwa wa kisukari zinachosha pia. Lakini ule utumiaji wa dawa kila siku, kwa sababu unapo manage ugonjwa, insulin resistance ambayo ndio kiini cha ugonjwa wa kisukari ina tabia ya kuendelea kuwa sugu kadri unavyoishi na ugonjwa wa kisukari kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo inafikia sehemu zile dawa zilizokuwa zina uwezo wa kukusaidia zinagoma. Inabidi wakutoe kwenye metformin wakupeleke kwenye makundi ya dawa zenye nguvu zaidi. Na inafikia sehemu wanakupa mpaka zile dawa za kujichoma kila siku. Natumia insulin. Inafikia sehemu hata insulin peke yake haiwezi, inabidi uchanganye na vidonge. Kwa hiyo unaweza kushangaa pia unapata side effect za madawa, wakati huo unapata side effect za lifestyle ambayo inajenga ugonjwa, ule ulaji wako wa vyakula ambavyo bado sio rafiki. Kwa hiyo tunakuacha pia na uhuru wa maamuzi, si kwamba usipofanya program zetu basi utapata tu madhara moja kwa moja. Inategemea. Unaweza ukaishi na ugonjwa wa kisukari ndani ya miaka 5 ukapata madhara makubwa kuliko mtu ambaye ameishi na ugonjwa wa kisukari miaka 20. Unaweza ukajikuta umekaa na ugonjwa wa kisukari kwa miaka 3 tu, lakini ukapata ulemavu wa maisha. Alafu mwingine ameishi na ugonjwa wa kisukari miaka 30 mpaka leo anapata zile kero, lakini hana hizo changamoto kubwa ambazo tunazisema. Kwa hiyo hatupo hapa kukuuzia hofu, tuko hapa kukwambia fact, halafu wewe pia uko huru kufanya maamuzi. Sisi tunaangalia nguvu kazi ya taifa, tunaangalia furaha yako. Kero za ugonjwa wa kisukari zinachosha, lakini pia hofu zisizojulikana. Kila mtu yupo hatarini kupata changamoto za hapa na pale, lakini mgonjwa wa kisukari anakuwa kwenye hatari zaidi. Ndio ugonjwa pekee unaoongoza kutengeneza watu wanaopata shida ya upofu. Ndio ugonjwa wa kisukari unaoongoza kusababisha watu kupoteza viungo vyao.
Ndio ugonjwa wa kisukari unaongoza kusababisha matatizo ya figo kufeli. Ugonjwa wa kisukari unasababisha vitu vingi sana. Kwa nini wewe unafanya management ya ugonjwa wa kisukari, ili hali unapokuwa na ugonjwa wa kisukari ndani ya mwili wako panakuwa na uharibifu wa kimya kimya, panakuwa na uchakavu wa viungo vyako? Kwa nini ule ugonjwa kama huo? Lakini kama uko comfortable na hilo, it's okay. Fuata unachoambiwa, tumia dawa, hakikisha sukari yako inakaa normal. Unaweza ukasukuma miaka kadhaa, ingawa utazeesha sana viungo vyako. Kama unatamani kufanya program za kujinasua na hili tatizo, ifikie stage usitegemee tena dawa, usiendelee kuhangaika na changamoto za ugonjwa, basi sisi tunaweza kuwa ni watu sahihi katika kukusaidia kwenye hiyo safari. Mimi ni Sam Nature, nimeanzisha movement Tokomeza Kisukari kuwasaidia wale ambao wanatamani kujionasua, wanatamani tatizo hili liondoke sasa, wasiendelee kuwa tegemezi wa dawa, wasiendelee kuteseka na hizo changamoto za kila siku, na waondoke kwenye hofu za madhara yasiyojulikana. Kama mtu huyo ni wewe, comment neno movement hapo kwenye chat box au nitumie ujumbe kwenda WhatsApp 0621 59 66 14. Tunayo program maalum ambayo ukijipa muda kuitekeleza tatizo lako litaondoka, utegemezi wa dawa utasitishiwa, utafikia stage hiyo na utakuwa huru kabisa. Lakini tutakushauri kuendelea kufanya maintenance kuhakikisha tatizo halijirudii tena. Okay? Karibu sana.